Wakielezea tukio hilo mbele ya kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Handeni ilipowasili kijijini hapo na kujionea uharibifu uliofanyika, mwenyekiti wa kijiji hicho pamoja na diwani wa kata Kwamgwe wamesema wafugaji hao wamekuwa wakisababisha uvunjifu mkubwa wa amani, ambapo hali hiyo imeripotiwa pia katika maeneo ya kata jirani ambapo kumekuwa kukitokea mauaji yanayosababishwa na wafugaji hao wanaodaiwa kuvamia maeneo ya wakulima.
Tatizo la wafugaji limeanza, halikuanza leo. Wakishaanza chokochoko hivi basi wanaendelea mwanzo mpaka mwisho. Na wanatusumbua kweli kweli hao wafugaji. Waga wanawapiga sana wananchi. Wanaingiza mifugo kwenye mazao, mwenye shamba akienda anampiga. Na hata kesi nyingi ziko polisi. Kama ingewezekana mngetusaidia waondoke, kwa sababu inakuwa ni kero sana kwenye kijiji chetu.
Kama mnavyojionea, wafugaji ambao ni asili ya Kimang'ati huwa wanatusumbua sana kwa kweli. Hatujawapa makazi wala hatujawapa maeneo huku kwenye eneo letu la kijiji wala kata, lakini watu ambao wanakuja kiuvamizi. Saa hizi majani ukiona yanakuwa sasa ni makavu, wao ndo wanapopiga wakulima kwa sababu wanataka ng'ombe zao waingize kwa nguvu kwenye mashamba ya wakulima.
Hali ni mbaya sana kwa kweli, kwa sababu mpaka hata mwaka huu baadhi ya wakulima wameuawa na hawa wafugaji kwenye kijiji cha Kwasunga, lakini pia hata Gendagenda wamewahi kumchinja mkulima na wakaondoka na kichwa wafugaji.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya Handeni Siriel Mchembe amewataka wafugaji hao kujisalimisha ndani ya siku 7, vinginevyo operesheni kali itafanyika dhidi yao chini ya vyombo vya ulinzi na usalama likiwepo jeshi la polisi.
Hapa tutapiga operation. Tutapiga operation ya kufa mtu hapa. Na wafugaji wote waliohamia kwa nguvu hapa, kitakachowapata wasimlaumu mtu yoyote. Wajisalimishe wenyewe kwenye serikali ya kijiji, wajisalimishe wenyewe kusema waliingiaje na wana mifugo kiasi gani, ili tuwatafutie utaratibu. Vinginevyo ndani ya hizi siku 7 zikiisha, mimi nitaleta vyombo vya ulinzi na usalama hapa, OCD yupo.